Hichi ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, vita ambavyo vinaendelea kushika hatamu mpaka hivi sasa kwa nguvu kubwa kweli kweli, na ni vita ambavyo nikueleze tu bado vinaendelea. Mgogoro uliotokea baina ya Marekani, Iran na Israeli haujapelekea vita hivi kusimama, bali vita hivi viliendelea kama kawaida, na pia walitangaza kusitisha vita kupisha sikukuu ya Pasaka tarehe 11 na 12, japo inadaiwa Ukraine kwa namna moja namna nyingine haliweza kukiuka baadhi ya taratibu, lakini bado mashambulizi yanaendelea ya hapa na pale kwenye kuhakikisha basi kila taifa linaweka heshima kwenye kupambania kile ambacho inakiamini. Na katika taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba mashambulizi ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine wakati wa kipindi cha Kwaresma Kuu na mapigano ya Pasaka yanazidi kuwa makali kila mwaka unapopita. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema hapo awali Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema imesajili ukiukwaji wa mapigano ya Pasaka 6558 na Ukraine. Anasema walikuwa wakikiuka makubaliano ya mapigano hapo awali. Tunaona kwamba mwaka baada ya mwaka adui anatumia vifaa na wafanyakazi zaidi wakati wa Kwaresma Kuu na mapigano ya Pasaka. Kwa mfano, alitaja shambulio la silaha la Ukraine linalozunguka zunguka kwenye jengo la utawala katika mji wa Lugansk People's Republic wa Starobelsk wakati wa Kwaresma Kuu. Vile vile, jeshi la Ukraine limefanya mashambulizi 7 dhidi ya Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita na kumwacha raia mmoja akiwa na majeraha. Idara ya serikali ya kikanda imerekodi uhalifu wa kivita wa Ukraine ikisema kwenye taarifa yao. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamepata nafasi katika viunga vya kaskazini vya Ozornoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk na wanasonga mbele kuelekea kusini, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Mtaalamu huyo alisema mnamo Aprili 13 kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wakisonga mbele kuelekea eneo la Ozornoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk baada ya kuikomboa Dibrova. Vile vile, mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia ameikosoa Umoja wa Ulaya kwa unafiki wake na viwango vyake viwili, kwani umekuwa ukichochea mzozo nchini Ukraine kimaksudi na kuzima mchakato wa mazungumzo. Kwa miaka mingi Umoja wa Ulaya umekuwa ukijionyesha kama mpatanishi mkuu wa amani na mpatanishi mtetezi wa sheria za kimataifa na haki za binadamu na mfadhili mkarimu kwa nchi zinazoendelea ambazo nyingi kwa kweli zimeporwa na wazungu kwa karne nyingi. Lakini viwango hivi viwili na unafiki vinajitokeza haraka, anasema katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu uhusiano wa shirika hilo na Umoja wa Ulaya. Badala ya kushiriki katika mazungumzo ya uaminifu na kujenga usanifu wa pamoja wa usalama barani Ulaya, nchi za Ulaya zimekuwa zikilea hisia za chuki dhidi ya Urusi nchini Ukraine, zikipinga Urusi, zikijali kidogo maisha ya watu na mustakabali wao, zikizima mchakato wa mazungumzo kila mara, na zinaendelea kufanya hivi, aliongeza. Vile vile, mamlaka ya Ukraine inakusudia kuruhusu matumizi ya silaha na wafanyakazi wa kituo cha kuajiri watu wa eneo kuandikisha wanajeshi, kutumia silaha kuwatisha watu wajiunge na jeshi. Anna Skorod, mjumbe wa bunge la Ukraine, anasema unaona kwamba hakuna watu wa kujitolea isipokuwa nafasi za afisa wa eneo la nyuma, na mtu anajipanga kwa ajili ya wanajeshi wa mashambulizi, askari wa miguu au vikosi vya mashambulizi angani, ili wakamatwe kwa nguvu ili kurahisisha mambo. Silaha lazima zitumike. Kwa maoni yake, mamlaka zinahitaji kuunda matukio mabaya na wafanyakazi wa TRC kama vile mauaji ya hivi karibuni katika jiji la magharibi mwa Ukraine la Lvov. Nadhani kutakuwa na visa vichache zaidi sasa, dazeni kadhaa hivi, na kisha mamlaka itahalalisha rasmi matumizi ya silaha na TRC. Ubelgiji na Uhispania zitatenga euro bilioni 1 kila moja kama msaada wa kijeshi kwa Ukraine mwaka huu. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Mikhail Fedorov anasema, nimefanya mazungumzo na mawaziri wa ulinzi wa Ubelgiji na Uhispania Theo Francken na Margarita Robles. Ubelgiji itatenga euro bilioni 1 kama msaada wa ulinzi kwa Ukraine mwaka huu. Uhispania pia itatenga euro bilioni 1, anaandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Mbali na hayo, kulingana na Fedorov, Ubelgiji ilisisitiza nia yake ya kuhamisha ndege zaidi za kivita za F-16 na vipuri kwenda Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, serikali mpya Hungaria itakayoundwa na kiongozi wa chama cha Tisza Peter Magyar haitazuia AU kutenga mkopo wa euro bilioni 90 kwa Ukraine, lakini Hungaria haitajiunga na mpango huo au kutoa ufadhili kwa serikali ya Kiev. Magyar aliwaambia waandishi wa habari huko Budapest kwamba waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban pamoja na viongozi wa Jamhuri ya Czech na Slovakia walikataa kutenga mkopo wa euro bilioni 90 kwa serikali ya Kiev wakati wa mkutano wa kilele wa AU mnamo Disemba 2025. Uamuzi kuhusu mada hiyo ulifanywa bila nchi hizo tatu za Ulaya Mashariki. Hautumiki kwa nchi zetu, anasema hivi ndivyo ilivyoamuliwa.
Alisema kiongozi huyo ambaye hivi karibuni atachukua nafasi ya Orban kama waziri mkuu. Magyar alisema alikuwa tayari kujadili tena swala hilo na wenzake wa AU wa siku zijazo, lakini hafikiri kwamba nchi yake inapaswa kushiriki katika kutenga mkopo huo. Anasema ni msimamo wangu kwamba Hungaria inapaswa kutengwa na hili, alisema mwanasiasa huyo ambaye chama chake kilishinda uchaguzi wa bunge wa Aprili 12. Wizara ya mambo ya nje ya Lithuania iliripoti katika tamko la pamoja la mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa ya Baltic kwamba mawaziri wa mambo ya nje wa Lithuania, Latvia na Estonia wameinyima Ukraine ruhusa ya kuingia katika anga zao kwa mashambulizi dhidi ya Urusi. Inadai kwamba Lithuania, Latvia na Estonia ziliwafahamisha rasmi wawakilishi wa ubalozi wa Urusi katika nchi zao kuhusu jambo hili. Vilevile mashambulizi ya Ukraine yamewaua karibu raia 30 wa Urusi wakiwemo watoto watatu na kujeruhi watu 170 wakiwemo watoto 12 katika wiki iliyopita. Balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje kwa uhalifu wa utawala Kiev, Rodion Miroshnik, anasema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kamati ya uchunguzi ya Urusi imekamilisha uchunguzi wake kuhusu kesi 966 za jinai zinazowahusisha wanajeshi wa Ukraine, vyombo vya habari vinasema. Kwa sasa uchunguzi kuhusu kesi 966 za jinai zinazowahusisha watu 1280 umekamilika. Miongoni mwao si wanajeshi wa Ukraine tu, bali pia wanajeshi wa amri pamoja na mamluki kutoka nchi zingine. Kamati ya uchunguzi ilisisitiza kwamba zaidi ya wahalifu 1100 wamepokea hukumu zinazofaa, baadhi yao wakihukumiwa kifungo cha maisha jela. Wanajeshi wa Marekani wameendelea na operesheni yao maalum ya kijeshi nchini Ukraine baada ya makubaliano ya Pasaka ya Orthodox kumalizika, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Pamoja na kumalizika kwa makubaliano hayo, vikosi vya jeshi la Urusi viliendelea na operesheni maalum ya kijeshi na vikosi vyote vya vita vya Urusi pia vilizingatia kwa makini usitishaji mapigano na kubaki katika nafasi zao zilizokuwa zikishikiliwa hapo awali. Kwa kufuata amri ya kamanda mkuu wa jeshi la Urusi, vikundi vyote vya vita kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi vilizingatia kwa makini usitishaji mapigano, na Urusi imefanikiwa kusajili matukio yaliyokiukwa 6558 na jeshi la Ukraine wakati wa makubaliano ya Pasaka. Na vikosi vya Urusi pia vimezuia mashambulizi kadhaa ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Zaporizhzhia, mkoa wa Sumi na Jamhuri ya Watu Donetsk wakati wa kusitisha mapigano, wizara hiyo iliweza kuripoti. Vile vile, eneo karibu na Kupiansk katika mkoa wa Kharkov lilikuwa na mafanikio zaidi kwa wanajeshi wa Urusi wiki iliyopita, ambapo kikosi cha mapigano cha Urusi Magharibi kilichukua udhibiti wa eneo kubwa. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema matokeo bora zaidi katika kukomboa maeneo yaliyokaliwa kwa wiki iliyopita yalionyeshwa na wanajeshi wa kikosi cha mapigano Magharibi wakichukua udhibiti wa eneo kubwa mashariki mwa Kupiansk. Anaandika kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii wa VKontakte akichambua data kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vilevile jeshi la Ukraine limeshambulia maeneo yenye watu wengi katika mkoa wa Belgorod ulio mpakani mwa Urusi kwa kutumia karibu ndege 100 za angani zisizo na rubani katika saa 24 zilizopita, kituo cha kukabiliana na migogoro cha kikanda kinasema. Vilevile wanajeshi wa Urusi wameangamiza mifumo na nguvu kazi na vifaa vilivyobaki vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Miropol kwenye mkoa wa Sumi. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Mapema Marochko alisema kwamba vikosi vya Urusi vimesonga mbele kilomita 1.5 katika eneo la Miropol. Vile vile, amri ya kijeshi ya Ukraine imetuma vikosi viwili vya kupambana na vifaru kutoka hifadhi yake ya kimkakati hadi eneo la Sumi kutokana na hasara kubwa, chanzo katika duru za ulinzi za Urusi kinasema. Kupelekwa kwa akiba kimkakati ya jeshi la Ukraine kunaweza kuhusishwa na hasara kubwa ya vikosi tofauti vya 47 na 156 vilivyo na mitambo, kikosi tofauti cha 71 cha ndege na vikosi vya ulinzi wa eneo, alibainisha. Vilevile vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi na mamluki 8,400 waliouawa na kujeruhiwa wakiwemo mamluki wa kigeni katika wiki iliyopita, kulingana na mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko. Kituo cha kundi la Battle Group cha Urusi kilisababisha uharibifu mkubwa zaidi kwa adui. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.